Wakenya watafahamishwa tarehe mpya ya ufunguzi wa shule mbali na kalenda mpya ya masomo katika kipindi cha wiki 2 zijazo. Kwenye hotuba yake kwa taifa, Rais Uhuru Kenyatta ameitaka Wizara ya Elimu kufanya hivyo mbali na kuwataka wabunge kuhusika katika ujenzi wa maandalizi ya ufunguzi wa shule kwa kutenga fedha zaidi za CDF kwa miradi hiyo. Mbali na hayo, Rais alizungumzia mikakati iliyowekwa na serikali yake katika kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Na kama anavyotuarifu sasa Makori Ongechi, watu 23 wamefariki kutokana na COVID katika takwimu za hivi punde.
Katika muda wa wiki 2 zijazo, wazazi na wanafunzi pamoja na Wakenya kwa jumla watafahamishwa tarehe rasmi za ufunguzi wa shule, mbali na maelezo zaidi kuhusu jinsi kalenda ya masomo itakavyobadilika mwaka ujao. Katika hotuba yake kwa taifa kutoka bungeni, Rais Uhuru Kenyatta pia alizungumzia jinsi sekta ya elimu ilivyoathirika kutokana na janga la corona.
The Ministry of Education will, within 14 days of the date hereof, announce the 2021 academic calendar, with all other classes expected to resume learning in January of 2021.
Katika muda huo ambapo watoto wamekuwa nyumbani, Rais amekiri changamoto iliyopo hasa ya ukosefu wa madarasa ya kutosha kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi, akitangaza mipango ya kujenga madarasa 12,500 kufikia mwaka 2022. Kwenye hotuba hiyo, Rais alirejelea kauli yake ya awali kwa wabunge akiwaomba kutenga mgao wa fedha za CDF kusaidia katika ujenzi na upanuzi wa madarasa mbali na maandalizi mengine kabla ya wanafunzi wote kurejea shuleni ifikapo Januari.
There is an urgent need for construction and equipping of more dormitories, classes, and other amenities to further facilitate ease of learning for our children. Indeed, conscious of the fact that significant financial resources will be deployed towards the construction of at least 12,500 new classrooms and related school facilities.
Na huku janga la COVID-19 likiwa limeathiri sekta nyingine mbali na elimu, Rais alirejelea baadhi ya mikakati ambayo serikali imeweka katika kukabiliana na makali ya korona. Kwenye takwimu za leo, watu wengine 919 wameambukizwa virusi vya korona na kufikisha idadi ya watu walio na virusi hivyo nchini kwa 66,723. Watu wengine 23 wameaga dunia na kupandisha idadi ya waliofariki hadi 1,203. Wizara ya Afya pia imethibitisha kwamba tangu janga hilo kutua nchini, wahudumu wa afya 23 wameaga dunia huku wengine 2,207 wakiambukizwa virusi hivyo. Kaunti za Nairobi, Mombasa, Nakuru na Kilifi zikishuhudia idadi kubwa miongoni mwa visa hivyo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.